Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Septemba 13, 2023, siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa mbele inasema wajawazito hawa hatarini vifo vya uzazi. Wajawazito hawa hatarini vifo vya uzazi, madaktari bingwa bainisha mzizi wa tatizo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 8. Lakini Tundu Lissu atimkia Belgiji na Marekani. Tundu Lissu atimkia Ubelgiji na Marekani. Lakini kuna habari NECTA yaonya jela miaka 20, yatoa namba za kuripoti. Huo ni udanganyifu wa mitihani. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini Chadema yaibua hoja 4 msimamo wa Samia katiba. Chadema yaibua hoja 4 msimamo wa Samia katiba. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, kwenye gazeti la Nipashe linaandika Simba Yanga zapewa maagizo mazito kafu. Simba Yanga zapewa maagizo mazito kafu. Serikali yatoa onyo kali ikikemea hujuma na kutaka umoja. Lakini Robertinho atamba kupata dawa ya Power Dynamo. Huyu ni kocha wa Simba. Robertinho atamba kupata dawa ya Power Dynamo. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo. Linaanza na habari inayosema Samia awezesha kurejeshwa mafuvu ya machifu wa Kichaga. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan awezesha mafuvu ya machifu wa Kichaga kurejeshwa. Serikali yatekeleza agizo la rais mwaka 2021. Ujerumani yatoa DNA familia 5 za Wamangi, lakini ni baada ya kusubiri kwa miaka 121. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari inayosema darasa la 7 waonywa kuhusu wizi na udanganyifu. Darasa la 7 waonywa kuhusu wizi na udanganyifu. Watahiniwa zaidi ya 1,397,370 waanza mitihani ya taifa leo. Idadi ya wasichana wanaohitimu yazidi kuongezeka. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Ni mtihani wa darasa la 7, watahiniwa waonywa udanganyifu. Lakini serikali hakuna utoroshwaji wanyamapori kwenda Dubai. Serikali wakanusha wasema hakuna utoroshwaji wanyamapori kwenda Dubai. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika Kramo kuikosa Power Dynamo ugenini. Kramo kuikosa Power Dynamo ugenini. Juu kwa juu Aziz Ki kuifuata. Juu kwa juu Aziz Ki kuifuata Yanga ugenini Kigali. Hiyo ni habari nayo kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Singida Fountain Gate Future bure Azam Complex Jumapili. Lakini kimataifa, Pogba ndani ya kashfa nzito. Huyo ni Pogba ndani ya kashfa nzito. Lakini bado kuna habari inasema Fury kuvuliwa mkanda WBC. Huyo ni Tyson Fury kuvuliwa mkanda WBC. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa mbele inasema serikali yatoa onyo mtihani darasa la 7 ni wale wanaotaka kujihusisha na vitendo vya udanganyifu. Wanafunzi zaidi ya 1,397,370 kuanza safari ya kuamua maisha yao leo na kesho. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Rais Samia ateuliwa mjumbe bodi ya kimataifa duniani. Rais Samia ateuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya kimataifa duniani. Watoto chini ya miaka 18 marufuku kwenda harusini kumbi za starehe. Watoto chini ya miaka 18 marufuku kwenda harusini na kumbi za starehe. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini miongozo ufundishaji watoto wenye mahitaji yazinduliwa. Miongozo ufundishaji watoto wenye mahitaji yazinduliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inasema kijana adaiwa kufia mikononi mwa polisi. Kijana adaiwa kufia mikononi mwa polisi. Rais Samia aungwa mkono kuhusu umuhimu wa amani. Rais Samia aungwa mkono kuhusu umuhimu wa amani. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema jela maisha kwa kulawiti wanafunzi. Jela maisha kwa kulawiti wanafunzi. Mahakama ya hakimu mfawidhi wilaya ya Igunga mkoani Tabora Inamhukumu Daudi Masanja mwenye umri wa miaka 28 mkazi wa mtaa wa Masanga kata ya Igunga mjini kutumikia adhabu ya kifungo cha maisha kwa kosa la kulawiti wanafunzi wawili wa shule ya msingi Azimio kata ya Igunga. Awali mwendesha mashtaka wa serikali kutoka wilaya ya Igunga Grace Lwila akisomea mashtaka mawili ya kulawiti mshtakiwa huyo mbele ya hakimu mfawidhi wa wilaya ya Igunga Lydia Ilunda. Hiyo ni mtu mmoja jela maisha kwa kulawiti wanafunzi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo gazeti la Majira linaandika Gamondi kwa Yanga hii Al Merrikh anakufa tu Rwanda. Huyo ni Gamondi asema kwa Yanga hii Al Merrikh anakufa tu Rwanda, asema hana pressure, wachezaji wameiva. Lakini Simba kumrudisha Kramo Ivory Coast. Simba kumrudisha Kramo Ivory Coast. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti la Habari Leo kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linaandika Biteko ataka haraka sera ya ufuatiliaji tathmini. Biteko ataka haraka sera ya ufuatiliaji tathmini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini milioni 1.3 kutathminiwa la saba. Milioni 1.3 kutahiniwa la saba kuhujumu jela miaka 20. Lakini serikali kudhibiti elimu lishe mitandaoni. Serikali kudhibiti elimu lishe mitandaoni, hiyo ni habari ukurasa wa 4. Marekebisho sheria ya vyama vya siasa yaja. Serikali yafanyia kazi mapendekezo kikosi kazi cha demokrasia. Baraza la vyama kupewa fedha. Wadau watoa ushauri. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini Wafaransa kuendesha bandari ya Malindi. Wafaransa kuendesha bandari ya Malindi. Lakini Samia atambulika kimataifa umahiri mabadiliko tabia ya nchi. Samia atambulika kimataifa umahiri mabadiliko ya tabia nchi. Maliasili yajipanga asali nyuki vilete tija. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Tanzania yataka sekta ya ardhi ikuze uchumi Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye michezo gazeti la Habari Leo linaandika Katoto atinga robo finali. Katoto atinga robo finali. COSOTA TFB zabana kukuza uchumi. Mwana FA awapa neno Simba na Yanga. Lakini kwenye burudani, Kingwendu asihi wasanii kuacha starehe za kijinga. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini kurasa za mbele za gazeti la Jamhuri ya asubuhi ya leo na lenyewe linatuhabarisha balaa la Kamchape. Gazeti lako la Jamhuri na lenyewe limeanza balaa la Kamchape, asababisha vurugu, hofu kwa wananchi, viongozi wa dini na serikali, augeuza mwambao wa ziwa Tanganyika kuwa himaya yake. Paroko wa kanisa Katoliki, viongozi wa serikali wakimbia kuhofia maisha. Inspekta wa polisi ajeruhiwa, apelekwa hospitali ya Benjamini Mkapa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri. Hiyo ni balaa la Kamchape, ni habari kubwa kabisa kwenye kurasa za mbele. Lakini mkutano AGRF mawaziri Afrika wang'aka. Mkutano AGRF mawaziri Afrika wang'aka. Lakini mwamba wa Wazulu afariki dunia. Mwamba wa Wazulu afariki dunia. Tumunge mkono Dr. Tulia IPU. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamhuri inasema tumuunge mkono Dr. Tulia IPU. Rais Samia mlinde Biteko. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la Jamhuri bado kuna habari inaandika ukurasa wa 12, soko la bidhaa mkombozi wa kweli kwa Watanzania. Soko la bidhaa mkombozi wa kweli kwa Watanzania. Lakini TanTrade yaleta madawati ya intelijensia ya biashara. TanTrade yaleta madawati ya intelijensia ya biashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 wa gazeti lako la Jamhuri. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za michezo na burudani gazeti lako la Jamhuri linaandika Stars itengewe bajeti si porojo. Stars itengewe bajeti si porojo. Lakini Yanga Simba mshike mshike kafu. Kwenye muziki wa dansi unahitaji mapinduzi ya Kiafrika. Huyo ni Christian Bella asema muziki wa dansi unahitaji mapinduzi ya Kiafrika. Hiyo ni habari ukurasa 23 wa gazeti lako la Jamhuri. Lakini kwenye gazeti la Tanzania Yetu na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika Biteko atoa angalizo. Huyo ni makamu waziri mkuu atoa angalizo. Asema kama serikali haitafanya tathmini ya shughuli zake haitakuwa na uwezo wa kujipima na vihatarishi vya utekelezaji wa mipango yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Naibu Waziri Kikwete apongeza walengwa tasafu kwa ubunifu.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu. Watoto 24 wafanyiwa upasuaji wa moyo JKCI. Watoto 24 wafanyiwa upasuaji wa moyo JKCI. Lakini Lambalamba Kamchape wapigwa marufuku na polisi wadaiwa ni uhalifu. Lambalamba Kamchape wapigwa marufuku na polisi wadaiwa kuwa ni wahalifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini idadi ya vifo ya karibia 2900 tetemeko la ardhi Morocco. Hiyo ni habari ukurasa wa 10. Lakini bado kuna habari inayosema 10,000 wapotea mafuriko ya Libya, miili 1000 pekee yapatikana mji wa Derna. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Tanzania Yetu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Tanzania Yetu linaanza na habari kuu inayosema Pogba apigwa stop kucheza soka. Huyo ni Pogba apigwa stop kucheza soka, kuna nini? Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Dr. Ndumbaro ataka sanaa itoe ajira kwa wananchi. Dr. Ndumbaro ataka sanaa itoe ajira kwa wananchi. Hilo ni gazeti lako la Tanzania Yetu. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania Yetu, tuangazie kwenye gazeti la Wamachinga na Renye kwenye kurasa za mbele linaandika Rais Samia ateuliwa mjumbe GCA. Rais Samia ateuliwa mjumbe wa GCA. Lakini wazazi wamiliki kumbi za starehe lawani ajira za watoto. Wazazi wamiliki kumbi za starehe lawamani ajira za watoto. Miongozo minne elimu maalum jumuishi yazinduliwa. Katibu mkuu uchukuzi Profesa Kakyarara akabidhiwa ofisi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini watainiwa milioni 1.3 kuanza mtihani wa darasa la 7 leo. Profesa Mkenda aonya udanganyifu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, kwenye gazeti la Wamachinga linaandika Aziz Ki kujiunga na Yanga nchini Rwanda. Aziz Ki kujiunga na Yanga nchini Rwanda. Lakini Sunderland waingia mkataba wa shilingi bilioni 3 na TFF jezi za Stars. Hao ni Sunderland waingia mkataba jezi za Taifa Stars. Wani mkataba wa bilioni 3. Kikosi kizima cha Simba kwenda kuikabili Power Dynamo nchini Zambia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiangazia gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaanza habari inayosema darasa la 7 kuanza mitihani leo. Waziri Mkenda aonya wizi udanganyifu wa mitihani. Jumla watahiniwa milioni 1.3 wanatarajiwa kufanya mitihani hiyo. Serikali yazindua miongozo minne elimu maalum jumuishi. Lakini mhandisi Mkinga atekeleza maagizo ya Mchengerwa. Mhandisi Mkinga atekeleza maagizo ya Mchengerwa, awasilisha taarifa ya mpango wa bajeti wa mwaka fedha 2023/2024. Lakini Rais Samia ateuliwa kuwa mjumbe wa GCA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, gazeti lako la Mwanahabari linaandika Simba kuondoka na kikosi kizima kuikabili Power Dynamo. Simba kuondoka na kikosi kizima kuikabili Power Dynamo. Kuiona Yanga huko Rwanda ni 13,000. Kuiona Yanga huko Rwanda ni 13,000. Manchester United hawana nia ya kumsajili Anwar Ghazi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini.